Wale wanafamilia wenzio wa Bongo Star Search ambao walikuwa nao 2009 kama kina Madam Ritta, Salama Jabir, walishakuja kukuona au kukusaidia kwa chochote?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mimi namshukuru kwanza Madam Ritta na pamoja na majaji wengine Master J, ninawashukuru. Lakini kwa upande wa nyuma kidogo, mimi nilikuwa mtu ambaye nawasiliana na Madam Ritta sana. Kati ya washindi wa BSS ambao huyu mama nafikiri kwamba na respect kwa sababu naamini hata katika mahojiano yake mara nyingi huwa anazungumza, kwa sababu hakuna shindano ambalo la BSS ambalo lilifanya lilichukua miaka kama lilichukua muda wa miezi 7, kwa sababu mashindano mengine yanachukua miezi mitatu mingapi. Kwa hiyo mama amekuwepo, ni mtu ambaye ananisaidia kwa vitu vingi kwa hapo nyuma kabla sijapata ajali. Umenielewa vizuri. Lakini katika upande huu wa baada ya kupata ajali, maana yake nilipoteza namba ya simu, nilipoteza namba ya mtu yeyote, namba ya Peter Msechu, namba ya watu wote ambao nishiriki nao. Kiukweli mpaka sasa hivi ina maana kwamba sijapata chochote ama sijapata msaada wowote kutoka BSS.
Okay, hata wale watu ambao ulishiriki nao pia.
Nikimzungumzia Peter Msechu, sijapata kuona kama amefanya chochote, lakini naifikiri kwamba kuna watu baadhi ambao ni wakaribu waliweza kumcall, lakini mmoja wapo tu ambaye anaitwa Beatrice William, ambaye Beatrice William sasa hivi naye ameokoka, ni mwimbaji na ni mwinjilisti na anahubiri, na fikiri ni mtu na mimi ni mtu muhimu sana katika kumfanya kuokoka. Nilimsihi sana mimi. Kama unavyofahamu Beatrice, ilikuwa ni ngumu hata kuvaa kiatu cha kike au nguo yoyote ya kike, lakini ilikuwa ngumu sana kumbadilisha, nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeguswa peke yake katika watu ambao walikuwa pale BSS nilikuwa nashiriki nao. Alikuja na akafanya mchango wake kwa jinsi ambavyo anavyoweza. Kwa ni hicho tu.
Okay, hospitali nakwambia utaweza kurecover kwa muda gani labda?
Baada ya kufika hapa Muhimbili, changamoto ni kubwa sana pale Muhimbili kiukweli. Nilipata changamoto kubwa sana, kubwa. Kiasi kwamba ilifikia hatua mpaka nikamwambia mke wangu ni heri tungelibaki Dodoma, kwa sababu matibabu ya hapa hatukuyaelewa kabisa kiujumla. Maana baada matarajio yangu kutoka Dodoma ilikuwa kwamba nikishafika Dodoma, kwa sababu nishafanyia operation ya mguu, nishaungwa tayari, halafu nishafanyia operation ya tumbo, halafu sasa huko ndiko tunaelekea kwenda kugundua kibofu changu kimeumia kiasi gani na kitatibiwa kwa njia ipi, ama hakiwezekani kutibiwa kabisa, nitakuwa mtu wa kutumia pipe kama hii unayoiona masaa 24. Hayo ndio ilikuwa matumaini yangu na maswali yangu. Lakini baada ya kufika pale Muhimbili ambapo nilikuwa na matumaini, matumaini yangu yalibadilika kabisa, na imani yangu ikafikia hatua ikawa kama inataka kushuka sana juu ya maisha yangu mimi ya kuishi hapa duniani. Kwa sababu vitisho ni vingi. Sometimes doctor unaweza ukakuta doctor anakuambia vitu ambavyo vinakukatisha tamaa, anakupa jibu ambalo halina matumaini. Umeelewa vizuri? Lakini watumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, sasa ilibidi sasa ilifikia hatua mpaka kuomba maombi tu ya kumwambia Mungu, najiweka mikononi mwako, itakachotokea kitokee. Kwa sababu maumivu ambayo nilikuwa nayapata mwanzo kupitia kibofu hiki ni tofauti sana. Kwa hiyo madaktari baada ya kufika pale wakaniambia inabidi ukae utulie kwanza, tuhakikishe kwamba humo ndani panapona, alafu baada ya hapo ndipo tutafanya operation. Mimi yale majibu ya daktari hayakuweza kabisa kuniridhisha kutokana na mazingira ambayo niliyokuwa nayo, nikiangalia uchumi wangu, nikiangalia watoto wangu. Wakaniambia kwamba mimi nilianza kwanza process. Nilipofika pale Muhimbili, mke wangu nikamwambia sasa hapa kuna foleni. Maana Muhimbili pale kuna watu wengine ambao niliowakuta pale Muhimbili wana matatizo ya vibofu, wanasubiria hicho hicho kipimo kinaitwa Telegram. Hicho kipimo ni pale tu Muhimbili ambapo ndio kilipo. Umeelewa vizuri? Na watu wengi ambao wanasubiria wapate kipimo hicho. Lakini nilipokuja kukaa na watu ambao waliokuwemo mle wagonjwa, wakawa wanasema ya kwamba mimi hapa nimesubiria kipimo hapa nina miezi 3. Mwingine anasema hapa mimi na miaka 3 niko tu hapa nakulaga dawa tu. Napewa discharge, naenda naambiwa utarudi, tumia dawa hivyo. Kwa hiyo ile hali ikaninyong'onyesha kabisa na kunifanya nikose furaha. Kwa hiyo mke wangu nikamwambia jambo moja. Fanya jambo moja mke wangu. Tujaribu kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha tunapata Upenyo wa kupata kipimo hiki kwa sababu ndio ilikuwa sosi kubwa. Kwa hiyo nilipata watu ambao nawafahamu pale, wachungaji ambao walikuwa wanahusika pale kwenye kipimo kile, kwenye ofisi ya kipimo, kwa sababu kilikuwa kipimo hicho kilikuwa Moi pale. Kwa hiyo nilipata mchungaji mmoja ambaye alikuja kunisaidia, akasema basi ngoja nikuchukue twende nikakupime. Walikuwa kile kipimo nikamletea sasa yule profesa ambaye ni profesa mkuu hapo ni daktari mkuu pale Muhimbili. Nikitarajia sasa kwamba mimi atanipatia nini? Atanipatia majibu kwamba ni lini nafanyia operation na kipi kitaendelea, ama nina tatizo gani, nina tatizo kubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba nilipompatia yale majibu, kile kipimo, majibu yake yaliweza kunishangaza sana. Shika na hii. Majibu yake yaliweza kunishangaza sana. Ngoja nikwepe. Nisitibiwe. Ile kitu naona kama ilichangia sana kuwa kama nimewaitrafu pale kwamba na kama na waforce. Kwa hiyo akasema sasa rudi nyumbani, tunakuandikia discharge mpaka baada ya miezi 6, ili tatizo lako ndio litafanya nini? Litaweza kushughulikia. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichokunichanganya sana kwenye akili yangu kwamba miezi 6 ninatembea na hii, miezi 6 natembea na haya maumivu. Miezi 6 niko kitandani ninasubiria kuja kufanyia operation. Na ninapofanyia operation ndani ya hiyo miezi 6, maana yake mwisho wa siku sasa nitaanza kuguza tena kidonda, aidha kukatokea tena jambo jingine kubwa zaidi ya hili ambalo nilionayo, maana nitaendelea kulala kitandani mara kwa mara. Kwa hiyo changamoto kubwa hapo ndipo ilipotokea. Ndugu yangu, nilipewa discharge nikiwa mgonjwa kabisa kabisa kabisa, nikapewa discharge kiasi kwamba hata mke wangu mwenyewe alichanganyikiwa, kwa sababu kutoka tu pale hospitali siku hiyo nikachukua gari kutoka tu pale mpaka kuja nyumbani kwangu ilikuwa ni shida sana. Kushuka kwenye ile gari kuingia nyumbani kwangu, sikuweza kuingia ndani kwangu. Maumivu nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Lakini sasa tukashangaa kwamba hawa wametupa discharge na tuliambiwa turudi nyumbani. Tunafanya nini? Kilichotokea basi, kuna dawa baadhi ambazo tulizopewa tukaanza kutumia. Lakini sikuweza kulala siku ya kwanza, ya pili, kama wiki 2 silali kabisa. Maana maumivu yalikuwa ni makali sana. Ikabidi tuchukue sa madaktari private wanaokuja hapa wananichoma sindano za maumivu za usingizi ndio nipate kulala. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Tatizo ni nini sasa, naomba mnisaidie. Lakini madaktari kwenye hiyo hodi ambayo nilikuwa nimelazwa mara kwanza, nilikuja kugundua kwamba, nikaongea na mhudumu wa pale akasema, kaka, yani hapa huu unaowaona humu baadhi yao wengi madaktari ni wanafunzi. Kwa hiyo ina maana yani tatizo lako kuweza ukawaelezea wakakutatulia na haya maumivu itakuwa ni shida. Kiukweli rafiki yangu, nilikuwa nateseka Muhimbili mpaka ilifikia hatua wale wagonjwa mle wananishangaa mimi, kwa sababu kuanzia muda kama huu unavyoona labda asubuhi mimi ni kilio tu nalia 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 nalia. Jioni mimi ni kilio tu nalia nalia nalia. Lakini ukiwaita wale madaktari wakipita round asubuhi ukawaelezea chanzo ni nini, wataandika andika tu, wanakuambia mpeni dawa za maumivu ama mpeni dawa za nini. Wanachoma dawa za maumivu, wanachoma dawa za maumivu ya kwanza, ya pili, paka inaonekana kwamba wanasema tutakuzidishia dozi. Kwa hiyo ibidi wachome sindano za usingizi ndo nilale nipitie usingizi. Ukisha amka tu unaanzisha moja mpaka kesho. Kwa hiyo changamoto mpaka sasa hivi imefikia hatua sasa nikaona kwamba nikubali tu mimi mwenyewe kwa mazingira ya kumuomba Mungu afanye jambo ambalo kwa wanadamu haliwezekani, kwa sababu akili za kibinadamu, mimi na mke wangu, mimi na madaktari, imeshindikana. Mfano kama ninavyokueleza hapa, labda nikupe mfano mmoja. Hiki kitu ambacho unachokiona hapa, hii pipe hii lewa hapa tumboni, kwa hii inatoa huu mkojo. Unauona hii huu mkojo unaopita hapa, kuna wakati kuna kuwepo kama kuna uchafu unatoka, unauona kabisa umesimama kwenye nini, kwenye hii pipe. Sasa ukiganda ghafla ule uchafu usiende kule, manake unarudisha kama hewa ya tumboni, unachoma kama misumari. Na hili tatizo likianza, kama kuna uchafu unakuja, inaweza ikachukua kama ndani ya masaa 4 huku unateseka, kuna kitu kinakuchoma tumboni. Kwa hiyo ina maana Yake nikagundua kama kuna nguvu ya kishirikina ndani yake. Mke wangu tulikuwa hapa, nilikuwa najaribu kufanya kama kuamka, kujaribu kutembea kidogo. Kitu kilichotokea hapa kilikuja kutokea ghafla. Unauona mrija huu? Si unalala hivi. Usa unyanyuki. Sasa huu mrija ulianza kunyanyuka, unafanya hivi, unazunguka hivi, unazunguka. Ilibidi sasa kupitia hapo ulipounganishwa ni ufanye nini? Ni uchomoe, ni ukate. Labda kuna shida inatokea. Ule mrija mwingine ambao umeingia mpaka huku sasa, nikawa na utazama. Ina maana ule mrija unainuka, unashuka. Unakwenda hivi, unakwenda. Unazunguka sasa huo ndani ya tumbo langu humo ndani. Unazunguka wenyewe, unasimama mrija ambao ni umeregea hivi. Unazunguka wenyewe ndani. Kwa hiyo baada ya kugundua hapo nililia sana, ni juzi tu, nililia sana, hata mke wangu mwenyewe akachanganyikiwa kabisa, majirani hapa, kila mtu anashangaa ni kitu gani hapa. Mimi nikakumbuka kitu kimoja. Mimi nina vita. Mimi ninahubiri kweli. Mimi nasema kweli. Na watu wameinuka kwa ajili ya kupambana na kazi hii ya Mungu ambayo ni kusema ukweli. Sasa nikaja kugundua hii nguvu hii iliyomo kupitia huu ugonjwa, ndio ni ugonjwa, lakini ndani yake shetani anaingiza nguvu za giza. Ilibidi nijikongoje moja kwa moja na mke wangu ndani, nikamwambia tuombe. Hii si kitu cha kawaida. Nilikuwa katika kulia nikaomba. Wakati naanza kuomba na kukemea, dakika chache yale maumivu yalipokatikia, sikujua yalianzaje na ifanyeje. Kwa hiyo ndani yake nikagundua kweli humu ndani kuipo ndani nguvu ya kishirikina. Hasa sasa hivi na maana mke wangu amekuwa kipaumbele hali kwa sababu yangu, anafunga kwa sababu mimi siwezi kufunga na kuomba kwa sababu mimi nakunywa dawa kali. Kwa hiyo yeye hali amejiwekea kabisa, labda hata kwa wiki mara mbili, anakula mara mbili, lakini siku zingine lazima afanye nini? Analia kwa Mungu ili kusudi kufanya muujiza ambao unaweza kutokea. Kitu ambacho kilichopo, muujiza ambao mwingine tunaouona, ile njia ambayo imeziba. Kwa mfano kama sehemu ambapo kwenye njia ya zamani ile ya mkojo ya kawaida, ya mkojo wa kawaida, si imeziba. Sasa kuna wakati ambapo tumeanza maombi kabisa kwa namna ya tofauti, mke wangu akiwa anaomba na kuomba na kulia na kugua kwamba akili za kibinadamu zimefika mwisho. Sasa hebu Mungu fanya muujiza ubaki mwenyewe. Juzi kati hapa mke wangu wakati anaomba na kufunga, nilikuja kuona muujiza mmoja ambao umetokea. Mkojo ulikuwa utoki upande wa haja yangu ndogo ulikuwa utoki na kumeziba, na kama unavyoona hapa hichi kipimo nilivyokuonyesha kimeziba. Kwa hiyo ina maana ghafla katika maombi kukatoka mkojo. Ukaanza kutoka mkojo hiyo siku. Nikamuita nikamwambia, hebu tazama hapa kuna kitu ambacho cha tofauti. Tulipiga magoti tukasema, Mungu asante, hebu nenda ukafanye kufungua moja kwa moja, hata madaktari wenyewe ambao wamesema miezi 6 wakapate kufanywa supplies, kwa sababu Mungu wewe ushindwi. Kwa hiyo nataka nikwambie, katikati ya ajali yangu Mungu yupo, ameruhusu ajali itokee. Aidha anataka nijifunze jambo fulani ambalo mimi sijalielewa. Aidha anataka watu wajifunze kitu fulani kupitia mimi, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuruhusu jambo kwa mtu maarufu au mtu anayejulikana, kwa sababu anatazamwa na watu wengi, akapata kitu kwa sababu wengi wanatazama pale, ili kusudi watu wajifunze pale. Aidha yule mtu anataka kufundishwa kupitia nini? Kupitia hii ajali. Kwa hiyo ndivyo ninavyoweza kusema, mtumishi.
Kwa wewe pamoja na watumishi wenzako hamkuwahi kufikiria kwamba wanaweza kukuchukua hapa na kusafirisha nje ya nchi kama India kwenda kwa ajili ya kufanyia operation?
Yeah, sasa hivi kuna madaktari ambao nilikuwa nawasiliana nao. Kwa mfano mke wangu, kwa sababu sasa hivi sina uwezo wa kuweza kuongea sana na simu mara nyingi kwenye simu, kwa hiyo nimemwachia mke wangu. Kuna madaktari ambao wanampigia simu kwa sababu tayari hili tukio, na maana najua Tanzania na nje ya nchi watu wananitazama, kwa hiyo wanampigia watu mbalimbali ambao ni wapendwa tu, wanampigia simu kutoka nje kwamba tufanye utaratibu. Jana kwa mfano kama jana hapo mke wangu akawa amepigiwa simu na mtu ambaye yuko Canada na watu wengine ambao wametupigia asubuhi ya leo, watu wanatoka Marekani ambao wanataka kufanya utaratibu sasa wa kujaribu kuchangisha kuweza kuona ni jinsi gani wanaweza kunisaidia katika hili tatizo.
katika upande wa kunisafirisha, labda kama ni hivyo, lakini hatujaona sasa mwafaka wake ukoje. Je, watafanikiwa kuchangisha kupata hizo gharama za kunisaidia niweze katibiwe ili tatizo lililopo? Yeah.
Okay, kwa hapa hapa nyie hamkuanza kuchangisha.
Kwa hapa kuna grupu ambalo liliundishwa la walijiunga waimbaji kama waimbaji, ambapo baada ya kujiunga waimbaji kama waimbaji, kama unavyofahamu kwamba kitu chochote cha umoja, kila mmoja na mtazamo wake, kila mmoja na mtazamo wake. Walichanga sana, ikafika fedha fulani ambayo iliweza kusaidia mambo ya hapa madogo madogo ya kinyumbani, lakini hawakuchanga fedha ambayo ingeweza kunifikisha huko.
Okay. Kwa mtu yoyote ambaye sasa hivi anatazama Global TV, labda ameguswa na swala ambalo wewe limekutokea, anataka akusaidie, atakupataje?
Kwa haraka haraka tu anaweza akatumia namba yangu ambayo sasa hivi ipo, kwa sababu namba yangu ile ya Tigo ya zamani ambayo ni kubwa zaidi imeweza kupotea siku ya ajali. Lakini sasa hivi unaweza ukanitafuta kwa namba ya 068 89 ngapi?
Mtazamaji wa Global TV Online, na hayo ni maneno ambayo Paschal Kassian, mshindi wa Bongo Star Search 2009, ambaye sasa hivi pia ni mwinjilisti na mgonjwa kama ulivyomsikia jinsi ajali ilivyotokea mpaka matibabu yake yalivyokuwa. Kwa hiyo mtu ambaye umeguswa kwa lolote, kwa chochote, tutakuandikia hapo chini ya TV yako hapo namba ambayo wewe unaweza kuchangia kwa chochote. Unaweza kuchangia kumpa pole, lakini pia kama unaweza kuchangia kwa fedha au unaweza kumsafirisha kutoka hapa Tanzania kwenda kumpeleka India kwa ajili ya kufanyiwa operation ya kibofu. Mpaka sasa hivi ameambiwa akae miezi 5 nyumbani, alafu ndo arudi tena Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa operation ya kibofu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.